Here's a simple question for you. What were you doing in 2003? The answer may require you to pause and run through 11 years' worth of memories, but Peter Kariuki has counted every single day and night since November 11th, 2003. This is the day he was slapped with a life sentence for a crime he says he did not commit. After 4,062 days, Kariuki was acquitted. And as you will soon see and hear, this Christmas was a special one for a family that has not sat at a table with their kin for 11 years. Peter Kariuki is trying, but every now and again we catch him fighting back tears. We have come to see him just 3 days after his release from prison. Everything, he says, the food, the family, the freedom, is still a little overwhelming. Kariuki has been away from home since November of 2003 when he was arrested. Someone, he says, he had only met briefly claimed he had stolen a phone.
Nikamwambia sio mimi, mimi sikuibia huyu. Hata hiyo siku anasema ati usiku mwezi wa 7 03, hiyo anasema mimi siku hiyo mimi nilikuwa kwa nyumba, sikuwa natoka huko nje usiku, sitokagi nje,
A Kibera chief magistrate would later find Kariuki guilty not just of robbery, but robbery with a deadly weapon, a charge that landed him on death row without the possibility of bail. 45, innocent and ignorant of court proceedings, Kariuki began his term at Kamiti Maximum Prison.
hakuna hata kutoka nje, tunafungiwa kwa nyumba. 09 ndio tulisamewa ni Kibaki, hata mlisikia 09 ndio tulisamewa ni Kibaki. Hata nilikuwa nagonjekaga kugonjeka karibu nikufe, tukasamewa ni Kibaki, tukaanza sasa kuchanganyana na watu wengine wafungwa.
Outside the prison gates, Kariuki's wife and sister remained hopeful he would one day be released. It was not always easy.
Kienda kumtembelea, nilikuwa tu nikienda roho yangu ikihuzunika, nikijiuliza siku moja nitaacha kutembea hii njia, kwa sababu mwanzo wa kumtembelea nilimtafuta sana. Juu mimi sikuwa ninajua mambo ya kesi, mambo ya majela, sikuwa ninajua. Sasa vile nilienda Kamiti, nikaenda Kamiti miezi kama 3, simuoni. Watu wameanza kusema amekufa, alihukumiwa kifo, amekufa. Hai, nikaenda nikazumbua huko, nikasema niitiwe ule mwenye anakuanga kama kuna msimamizi anasimamianga. Ndio nilienda wakaangalia, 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 wakaangalia. Na sasa unajua ninaenda, wananiambia enda kumechelewa. Nilitumia karibu miezi kama 6 nikimtafuta. Halafu ndio mmoja akaniambia siku moja, enda mahali kunaitwa Naivasha. Inaonekana alitolewa, kuna watu walitolewa hapo wakapelekwa Naivasha. Niliingia, aliitwa. Akaulizwa unamjua? Akasema bibi yangu. Nikaenda tukakaa chini na askari naye akakaa hapo. Aliniona alilia. Akaniuliza, "Hey, umenitafuta?" Nikamwambia sio leo tu. Nimekutafuta miezi yote sikuoni.
Baba yangu akakufa, tukaachwa hatuna baba sasa. Sister yangu ule mkubwa mdogo kwake akakufa, ajui. Mtoto wake tena akakufa, ajui. Sasa wakati wa sasa hiyo maneno ikioneka tunamkumbuka, tunalia, tunasema sasa baba yangu tunamfunika, brother yangu ajui. Huyu naye ni sister yangu ajui, mtoto wake ajui. Kwani Mungu alifanya nini?
Hey. Kariuki was released on 22nd December 2014 after a three-judge bench at the Court of Appeal ruled that his was simply a case of mistaken identity. The details of that day are fresh on his family's mind.
Kapigia sister yangu tukafurahi. Lakini ninataka kusema ya kwamba ukingojea Mungu, umngojee, umtegemee, lazima atakurudishia maombi yote, machozi yote umelia. Juu tumelia miaka mingi, miaka 10.
Having lost 10 years of his life, I wonder if Kariuki is resentful towards the man responsible for his ordeal.
Huyo jamaa anamsamea Kwa vile hata mimi nilisamewa, sina ubaya naye. Sina ubaya naye.
Even in forgiving him, Kariuki, through his lawyer, John Sakwa, is in the process of filing for compensation from government. More family members have arrived, and everyone wants FaceTime with Kariuki. He keeps retelling his story, and each time tears fill his eyes.
Yeye kwangu ni Christmas ni zawadi ya Christmas. Kwa sababu nimetarajia miaka yote 10, lakini hiyo ile siku ama tuseme sasa naona ni Christmas. Hata kama nitaona niko na shida ya aina mbalimbali, naona kwangu ni Christmas.
Sisi tumepata zawadi juu baba yetu amefufuka. Tunaona kama ni baba yetu sasa amefufuka. Juu ulikuwa unataka kitu na shida, sasa tutaenda kuongea na nani? Baba hayuko. Sasa saa hii tuko sawa kabisa. Tunashukuru Mungu kwa yote.
It's time for us to leave, and Kariuki tells us off camera he cannot wait to go up country to see the rest of his family. He must raise the money first. He was given just 100 shillings from prison, and he already spent it on bus fare home. Yet, he says, he feels abundantly blessed.
Na nawaambia Wakenya niko na furaha mingi sana kwa kuachiliwa uhuru. Nilikuwa kwa mateka na nawapongeza sana, hata Mungu nawapongeza sana, aendelee kunibariki tu.
Edith Kimani, KTN.